Kwale kimerejelea shughuli zake baada ya kufungwa na serikali kwa zaidi ya mwaka mmoja. Halmashauri ya kukagua ubora wa bidhaa ya KEBS ilikuwa imefunga shughuli za kampuni hiyo kwa madai kwamba ilikuwa na sukari ghushi. Anavyoripoti mwanahabari wetu Tobias Chanji. Usimamizi wa kiwanda hicho ulielekea mahakamani kutaka kubatilishwa kwa uamuzi huo.
Charles Wafula Sirengo ni mzaliwa wa kaunti ya Bungoma na amekuwa mkataji miwa kwa zaidi ya miaka 10. Katika kiwanda cha Kiscol amekata miwa tangu mwaka wa 2015.
Miwa nimekata kuanzia mwaka 2002, ambapo saizi tuko na uchuzi kutembea mpaka hapa hivi ni bahati sana. Hata baba zetu walitembea lakini hawakufika hata Nakuru. Lakini kazi ya kukata miwa ni kazi mzuri, ikafanya mpaka tukachua Mombasa Kwale. Naomba tu wenzangu mahali wako tuvumilie jua peke yake, hali ya climate tu, lakini kazi sio mbaya.
Shamba hili la miwa ni lake David Ndirangu ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wakulima wa miwa wapatao 500.
Kwa kweli kilimo cha miwa ndicho ambacho tunakitegemea kwa hivi sasa.
Tulikuja tukang'oa mimea yetu, minazi, miembe, mikorosho, cotton, bixa na kadhalika.
Katika kiwanda chenyewe moshi na mvuke unaonekana, ishara tosha kuwa shughuli ishaanza. Wafanyakazi pamoja na mitambo yote ikiwa mbioni kuokoa muda uliokuwa umepotea.
Kwa tunapoteza ukulima wa miaka 2 ambao ni miwa ilikuwa ikatwe kwa huo muda, na hapo tukaingiza hasara kubwa sana. Na wa leo hii nitaweza sema ni furaha kubwa kwa wakulima wa miwa wa Kwale na hasa wakulima wa Msambweni, maanake kutoka Ukunda ama upande wa Mwambungo mpaka Lungalunga almost 100 kilometers, hiyo sehemu yote ni ya miwa.
The closure of Kiscol for a long period has negatively affected us on the quality of cane that is in our fields today, right? Cane that was ready to be harvested in 2018 are being harvested now. So canes that should have been harvested at 12 months of age are being harvested now at 24 months plus of age.
Lakini baada ya kufungwa mambo yalikuwaje?
When we had the problems of late harvesting, we were able even to give farmers advance so that then they take their children to school, meet their other needs, because then we know that the farmer, we need the farmer tomorrow as a healthy person.
Kiwanda hiki kinategemea zaidi ya hekta 6,000 ya ardhi, ambapo hekta 3,200 ni ya kiwanda, ilhali hekta 2,800 ni ya watu binafsi. Hapa vilevile kuna teknolojia mpya ya unyunyiziaji na kuvuna kwa miwa kutumia mashine.
And during that process, we use a filtration system, a very good one, gravel system. And the reason is that we are using drip irrigation.
In the nucleus, we have around 1,800 hectares that are irrigated. The rest is rain-fed. And our program, our aim is to irrigate at term 3,300 hectares, right? Our target is to produce in irrigated land around 120 to 140 tons per hectare, and in rain-fed fields around 60 to 70 tons per hectare.
Japo kuna wakataji miwa, mashine maalum vilevile inatumika kukata miwa katika vipande vidogo na kuokoa muda.
And Kiscol, in fact, in sugarcane, all the cultural operations can be mechanized. And technologies exist, equipment exist for mechanization of all the operations. And Kiscol is aiming towards that. Currently, we have been able to mechanize practically, not at 100%, 200%, but practically all the operations, most important of which is the harvesting. The harvesting, we have 4 sugarcane harvesters, chopper harvesters of the latest technology. And these have the capacity to deliver around 600 tons per chopper per day.
Of 20 hours of work, right?
Na baada ya kufunguliwa kwa kiwanda hiki kwa mara ya pili, wanatarajia kuvuna kati ya tani 25,000 hadi 30,000. Kwa sasa kina uwezo wa kuvuna tani 3,300 kwa siku, ambayo inatoa tani 300 ya sukari. Vilevile imeweza kutoa umeme wake binafsi.
We have an 18 megawatt turbine from which we generate 3.5 megawatts for use in the irrigation and 4.5 megawatts which we use in processing sugar in the factory. Now we have a facility for exporting. So we have used 8 megawatts in factory and irrigation. The balance of 10 megawatts we sell to the national grid.
Na baada ya kiwanda hiki kufungwa kwa mwaka mmoja, hii leo kimerejelea shughuli yake, lakini maswali ambayo watu wanajiuliza ni ikiwa serikali itapeana mazingira mwafaka kwa uwekezaji. Tobias Chanji, KTN News.